Bana, leo ni Media Day kwake Harmonize. Amejaribu kutembelea katika sehemu mbalimbali, lakini pia hata wengine wameweza kumfuata nyumbani. Kina Rick Media, Bongo 5 wameweza kumfuata nyumbani, lakini pamoja na hayo yote, ambacho nimekipenda zaidi ni namna ambavyo ameipangilia siku yake hii ya leo. Katika siku ya leo basi alikuwepo kwa Millard Ayo na ameweza kushare moja kati ya posti ambako basi amepiga posti. Katika picha hii kulikuwa kuna Millard Ayo, kulikuwa kuna Frida Amani, Video Videox, na hapa ni katika kiwanda cha burudani pale Millard Ayo akiwepo, basi lazima uwepo usimamizi mkali na heshima lazima ifuate mkondo wake. Kama unavyojua kwake Millard Ayo kuna swala zima la kumuuliza maswali yale ya hekima pamoja na maswali yale ya busara kama msanii, kuhakikisha kwamba hichi ambacho anakifanya Harmonize katika kipindi hichi basi kinaenda kuwa ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Hii ni Media Day ambako Harmonize ameamua kutenga muda wake na kuhakikisha basi anatembelea media tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wanaweza kumuuliza maswali mengi. Na baada ya hapo nafikiri kwamba kuanzia siku ya kesho interview hizi zitaanza kuruka live na maswali ambayo yatakuwa ni mengi sana. Wengi watataka kujua nini ambacho Harmonize ameulizwa na wengine nini ambacho amekijibu na nini kuhusu albamu yake inakuja lini na kuanzia lini mashabiki zake waanze kusubiria. Nafikiri kwamba sasa hivi kuna mambo ambayo Harmonize ameamua kukaa nayo karibu, yani ameamua ku make sure kwamba vyombo vya habari anakaa navyo karibu na anahakikisha kwamba taarifa zake zote mashabiki zake wanazipata kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana kabisa ameenda kwa Millard Ayo pale katika kipindi chao basi hicho wanakiita Millard Ayo na Video Videox, na mara nyingi zaidi basi huwa wanaongeleaga masuala ambayo basi ni ya kiburudani, lakini pia Video Videox ni mara nyingi analetaga hilo jambo mezani, hususan katika swala zima la industry ya Tanzania. Pamoja na hayo yote, leo basi Harmonize ameweza pia kuposti moja kati ya posti ambayo inamhusisha yeye akiwa anafanya dance. Sasa utajiuliza kwamba amejipanga vipi mpaka video hii imeweza kutoka. Kwa hiyo ni muda ambao ni muda mchache na media hizi ameweza kuzizungukia kwa muda huo huo. Kwa hiyo Media Day hii ameweza basi kuzungukia katika moja kati ya posti ya simulizi na sauti. Hapa alikuwepo Fred Bundala, lakini pia alikuwepo na moja kati ya mwamba huyu, simfahamu jina lake vizuri kabisa, lakini wote kwa pamoja waliweza kuhudhuria na kuweza kumuuliza maswali mengi sana Harmonize. Pamoja na hayo yote, Bongo 5 pia waliweza kufika katika Konde Gang Headquarter na pamoja na Rick Media. Na nikupe tu siri moja, Harmonize ameweza kuhojiwa maswali mengi sana, na hivi ndivyo kadri unavyokuwa unamuona kwamba alivyokuwa anaulizwa maswali yake na alivyojaribu kuweka challenges hapa na pale kuhakikisha kwamba wale waliofika pale kwenda kumhoji basi wanakuwa flexible, hawajisikii vibaya, hawajisikii katika hali yani ile hali ya kumuogopa. Kwa hiyo wajisikie huru na waweze kumuuliza maswali mengi zaidi, na ndio sometimes hata alianza kumtania tania aliyekuwa ni kameramani. Kwa hiyo ni mambo kama hayo yale kidogo kuwachangamsha ili wawe katika mudi ambayo ni ya kawaida. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Mimi langu ni kukuletea wewe yale yaliyojiri na kusogezea, na mwisho wa siku basi wewe ndio utakayeamua kipi ambacho unaona kwamba kwako ni kizuri utachagua wewe, na kipi ambacho ni kibaya utachambua wewe. Bye bye for now.
Ladies and gentlemen, it's a media team. It's a media day. Look, my people here. What's up? Pambana bana, jina lako hatujui. You got boss.
Hey,
You got El Mando, this Totela.
yo, my brother, my brother.
Sofini Jerry, Jerry, Jerry.
Hello.
Solo Jerry. Eh, bwana kwa mtoa mkono nimuone mama. Ah, bas. Bas. Ladies and gentlemen.